Hujambo mwanamichezo, karibu kwenye kipindi chako pendwa na namba moja kwa michezo hapa mjini YouTube. Hii ni The Evening Podcast. Sauti unayoisikia hapa ni ya Ambwene Mgombelo aka Vinicius Junior Winga Teleza. Bwana, hapa mjengoni kama kawaida, siko peke yangu, niko na timu ya ushindi bwana, niko na chambuzi la FIFA, shabiki la Liverpool, anaitwa Samuel Siminda. Bwana, ni aje mzee?
Ah, bwana freshi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, hii ni The Evening Podcast bwana.
Tulipoishia ndipo tunapoendelea.
Bwana, tulipoishia ndo tunapoendelea. Jambo la msingi kwa time hii hapa bwana, hakikisha unagusa alama ya kengele hapa chini kidogo ya video yako, then una turn on notification, unaweka comment yako, unawashtua mashikaji zako na mashikaji zake, unawaambia time hii hapa The Evening Podcast, kitaa fulani cha mitaa ya YouTube ipo live bwana. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, na leo bwana, ukitaka kujua tupo na nini kwa ajili yako usitoke, tunakwenda break fupi, then sasa tukirudi sasa tunakwenda kwanza moja kwa moja kwenye yale ya kimichezo. Katika vitu ambavyo nadhani unapaswa kujivunia zaidi na kujipiga kifua ni kuendelea kuichagua The Evening Podcast, kitaa fulani cha mitaa ya YouTube bwana. Mimi ni Ambwene Mgombelo, niko na chambuzi la FIFA Samuel Siminda bwana. Leo bwana tumeamua kujitoa zaidi kimasomaso kuhakikisha kama ulipatwa kupitwa na huu uondo tutakaokwenda kuhadisia leo, basi uchambuzi wa chambuzi la FIFA utakwenda kukata kiu yako kabisa. Hii leo ni the AFCON special bwana. The AFCON special bwana. Hapa tutagusia michuano ya mataifa kwa Afrika bwana, yamehitimika pale jana pale. Naona Senegal wanachukua kombe bwana.
Senegal wanachukua kombe kwa mara yao ya pili katika historia yao ya soka pale mjini Rabat, Morocco.
Rabat, Morocco. Bwana, ilikuwa ni miongoni mwa michuano mizuri kabisa ndani ya siku 30 za moto kabisa bwana. Ilipigwa AFCON bwana, ambayo iliwakutanisha majayanti, mataifa majayanti ambayo yalihusika kwenye namna moja kutafuta bingwa wa Afrika bwana, na hatimaye Senegali bwana ameshinda bwana, si ndio? Basi leo chambuzi langu bwana nitakwenda kukugusia miongoni mwa mambo machache ambayo nitakwenda kumuuliza mawili matatu bwana. Uliitazama michuano ya AFCON bwana. Tunamwona Sadio Mane anachukua mchezaji bora wa michuano. Kwa upande wako unadhani Sadio Mane deserve kuchukua mchezaji bora wa michuano?
Kwa upande wangu kwangu mimi kwa kweli naona ako deserve. Lakini kwa wale ambao wamekaa kwa ajili ya kutoa kamati ambayo inahusika na kamati za tuzo, wao wamempa Sadio Mane kutokana na vigezo vyao ambavyo wameangalia.
Kamati.
Lakini kwangu mimi naona kigezo kikubwa ambacho kimempelekea Sadio Mane kuchukua tuzo ni kitendo cha kiungwana ambacho amekifanya kuwarudisha wachezaji jana mchezoni, kuwatoa chumbani kuwarudisha uwanjani.
Uwanjani.
Kile ni kitu kikubwa ambacho kimesababisha yeye achukue mchezaji bora wa mashindano.
Anakwambia Sadio Mane kitendo cha kuonyesha fair play jana, kuwahimiza wenzake warudi uwanjani, nadhani kwa kiendo kimempa tuzo ya mchezaji bora wa michuano. Bwana, kumekuwa na kasumba moja bwana, mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naishi sana hiyo kasumba kwamba Morocco kila wanapocheza ni timu ambayo inaonekana lina uwezo, lakini waamuzi wamekuwa upande wao sana. Wewe hili unalizungumziaje?
Morocco tangu 2021 kama 23 ile AFCON ambayo ilifanyika Ivory Coast.
Ivory Coast.
Kama unakumbuka coach ambaye alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania mpaka kaja akafungiwa.
Adil Amrouche.
Ehe, mpaka kaja akasimamishwa, kaenda timu ikakabidhiwa kwa Morocco, Ahmed Morocco. Sababu kubwa alizungumza swala hilo la Morocco kupendelewa.
Tuendelee.
Lakini then baada hapo pia Samuel Eto'o ule ule mwaka akasema Morocco wanafanyaje? Wanapendelewa.
Ndio.
Lakini msimu huu pia huyo Samuel Eto'o anakuja kufungiwa na kupigwa faini baada ya kusema Morocco wanapendelewa.
Kwa matukio yale yale.
Umeelewa?
Ndio.
So Morocco amekuwa na consistency ya kuwa na maamuzi tofauti na maamuzi ambayo yana consistent. Kwa hata ukiangalia mechi ya Tanzania na Morocco, kama umeangalia vizuri, nasi mliangalia vizuri, ile ni clear penalty ya Idi Selemani Nado. Jana nilikuwa nasema kwamba hivi Idi Selemani Nado na hii ya Ibrahim Diaz, ipi ni penalty halali?
Brahim Diaz.
Yaani moja kwa moja naona ya Nado ilikuwa penalty halali, maana walimsukuma kabisa na wazuri. Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine mashindano yameenda kuharibiwa kutokana na maamuzi ya waamuzi.
Tuachilie kwa hapo bwana, turudi kwenye upande wa Brahim Diaz bwana. Anatoka Real Madrid the Galacticos bwana, anafika pale AFCON kwao Morocco, anachukua kiatu cha ufungaji bora bwana. Tusizungumzie penalti, tuzungumzie kiatu cha ufungaji bora. Brahim Diaz.
AFCON yake ya kwanza, kiatu chake cha kwanza, pure performance. Ibrahim Diaz ni miongoni mwa talent ambazo zimekuja Afrika kutuonyesha mpira unakuwaje.
Ndio.
Kaja kafunga, kaja kaonesha, kaja kadeliver kila kitu ambacho anatakiwa kionyeshwe kwenye football akionyesha.
Pambanaji.
Amefunga magoli mazuri kabisa. Hakuna goli ambalo utasema Ibrahim Diaz hili ni angalia game ya Tanzania, anatafuta chance, nafasi ndogo, anaonyesha ukomavu, anapiga kwenye engo, anafunga. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nilivitarajia tangu tournament inaanza. Naona kabisa mchezaji ambaye, sababu Morocco anacheza na mabeki wa 4-1 4-1, lakini kwenye wanavyoingia kwenye pichi wale wanacheza watatu wanne watatu wanne wawili wawili, sijui unaelewa. Huwa anakuwa na mabeki watatu, viungo wawili na viungo wanne, mastreka vivuli, unaelewa, wawili na mmoja juu. Kwa hiyo maana yake ile consistency maana yake inafanya kwamba Ibrahim Diaz anaingia ndani, acheze tena kama winga, lakini anakuja anacheza kama mastreka wawili, alafu nani Ashraf Hakimi ana flow zaidi kwenye ule upande, kwa hiyo anacheza kama wing back. Kwa hiyo inamfanya Ibrahim Diaz muda mwingi awe kwenye box, na ndio maana ile imempelekea amefunga zaidi, kwa sababu muda mwingi anaingia ndani, afu ule upande Ashraf Hakimi ana flow zaidi kwenye ule upande.
Maana huo ni uchambuzi yakinifu kabisa. Eh bwana, huyo ni chambuzi la FIFA bwana. Bwana mimi na enjoy sana kuwa timu yake bwana, timu ya ushindi. Anaitwa Samuel Siminda. Hii ni The Evening Podcast bwana, usichomoke time hapa, tutakwenda break fupi sana, break fupi, then tukirudi sasa tutakwenda kukamilisha kwenye ile AFCON special. Hii ni The Evening Podcast session ya AFCON special. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, kitaa fulani cha mitaa ya YouTube bwana eh. Niko na chambuzi la FIFA Samuel Siminda, timu yangu ya ushindi kama kawaida. Tupo na AFCON special bwana. Time hii hapa bwana Samuel bwana, tumeangalia michuano mizima kwa ujumla, tumemwangalia mchezaji bora, tumemwangalia mfungaji bora, tumemwangalia Morocco, tumemwangalia Senegal bwana. Kuna game lilipigwa pale katikati kwenye hatua za mtoano mtoano pale lililowakutanisha Egypt, Misri dhidi ya Ivory Coast bwana. Ilikuwa ni bonge moja la game bwana. Unajua kwa namna fulani Ivory Coast watu waliwa consider kama mabingwa bwana, unajua ile. Lakini Misri wakaonyesha ukomavu. Hebu nipe kidogo kwenye ile game, ulionaje bwana?
Ni miongoni mwa game ambazo zilikuwa na mvuto mkubwa na miongoni mwa watu ambao nilikuwa naamini game ambayo itakuwa ya finali ni ile game. Sababu watu wengi walikuwa naamini Ivory Coast ataenda kudeliver na kuchukua ubingwa kama ambavyo alifanya mwaka juzi kwao, na kikosi chake kijabadilika kwa aina namna yoyote.
akiwa Ametoka Sebastian Haller tu.
Watu wameongezeka na tunasema na Denga naye akuitwa kwenye kile kikosi, lakini bado watu wapo, umeelewa? Lakini Egypt alienda kuonesha ukakamavu na utofauti na kuonesha kwamba yeye ni giant wa Afrika, ndio maana mataji mengi, umeelewa? Ni miongoni mwa game ambazo ilikuwa na tough na uwezo mwingi sana wa wachezaji. Mbinu za kocha zilikuwa chache sana, lakini inaonyesha kabisa quality za wachezaji zilikuwa zinaonyesha pale kwenye pitch. Kwa hiyo ilikuwa game ambayo inaonyesha kwamba hii ni Afrika na hivi ni vipaji vya Afrika. Ni miongoni mwa game ambazo zilikuwa na utaalamu, ufundi mwingi. Unaelewa? Watu wakiangalia ile game ni miongoni mwa game ambazo zilikuwa zinacheza sana kwenye eneo la katikati. Hata kama Egypt wanapenda kutetea pembeni, lakini katikati zaidi ndio ilikuwa inacheza. So ilikuwa miongoni mwa game mzuri ambazo zilipamba AFCON ya mwaka huu.
Bwana, wakati wanakabidhi tuzo kwa bingwa michuano bwana, ilifanyika jambo la kukabidhi rasmi sasa Tanzania kijiti cha kuhodhi michuano ya AFCON kwa mwaka 2027 bwana. Nimeona waziri wa michezo Paul Makonda, nikamwona rais wa shirikisho letu pale Wallace Karia wakipokea kile kijiti bwana. Hem, zungumzia kidogo sasa lile jukumu la Morocco tumelibeba sisi bwana. Unaona kijiti tunakiweza kaka?
Huu ni wakati wetu na sisi kulalamikiwa kwamba Tanzania wanabebwa na marefa wa Afrika.
Yaani kama marefa na sisi watatubeba.
Bado tunawapokea watalala pale Serena. Kwa hiyo tunajua nakula nini. Kwa hiyo Tanzania, unajua Tanzania ni taifa ambalo tunakuwa kisoka. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa kuonesha sisi kwamba tumekuwa na tunabadilika. Kila level tushapitia. Mimi naamini katika level za maturity tushazipitia tayari. Unaelewa? Huu ni muda kuna sisi kushindana, kuonyesha kwamba sisi tuna vitu.
Ligi namba 5 kwa ubora Afrika.
Ligi namba 5 kwa ubora. Tumezidiwa na ligi la Egypt na la Misri, ligi la Morocco, Algeria na South Africa. Lakini South Africa wachezaji wao 95% wanacheza ligi la ndani. Na unaona jinsi gani South Africa inaonyesha inacheza vile. Unaelewa? Kwenye first 11 yako unampata mchezaji huyo mmoja anachezea pale Uingereza. Wengine wote waliobaki wanachezea pale ligi la ndani. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini Tanzania tuna wakati wetu. Hata wachezaji ambao wanacheza nje sasa wakija wanaonyesha wachezaji wana deliver. Na kocha mzuri sasa hivi tunaye Unaelewa?
Miguel Gamondi, Kocha la boli.
Kwa hiyo mimi naamini Huu ni wakati wetu, tulipoishia kwenye CHAN tunatakiwa tuendeleze.
Hapo hapo, tuanzie kwenye CHAN kuongeza na AFCON kwenda kulisaka kombe 2027 na marefu atakuwa upande wetu. Huyo ni Samuel Siminda, chambuzi la FIFA bwana. Tumalizie na hii hapa kwenye AFCON special. Kuna kakauli kalianza kuzuka mitandaoni baada ya Sadio Mane kuchukua kombe kwamba watu wameanza tena kufananisha Sadio Mane na Mohamed Salah, yani kwamba Sadio Mane ana mafanikio bora zaidi kuliko Mohamed Salah. Kwa kweli unaionaje?
Kwa level ya Afrika, maanake unapozungumzia kwa level ya taifa, bila uficho, bila fitina, bila chochote, uhalisia upo kwamba Sadio Mane ana mafanikio zaidi kuliko Mohamed Salah. Sadio Mane amechukua mataji ya AFCON mara mbili, unaelewa? Salah hajachukua taji lolote. Misri wana mataji matano ya AFCON, lakini katika mataji matano hayo ya Misri hakuna taji ambalo Salah alishiriki kuchukua kama akiwa giant. Yani maana yake kuchukua labda maybe kipindi kwa mdogo anajitafuta, lakini kama yeye ni giant miongoni mwa wachezaji ambao anategemewa kama ambavyo wewe anategemewa Sadio Mane na anadeliver, yeye bado hajaonyesha kitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye mafanikio kwa kweli huwezi ukawashinanisha, ni level mbili tofauti kabisa, yani unamkosea Sadio Mane kumfananisha na Salah.
Huyo ni Samuel Siminda. Hii ilikuwa ni the AFCON special. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, kitaa fulani cha mitaa ya YouTube. Hii ni the Evening Podcast bwana eh. Tulikuwa na AFCON special. Jambo la msingi zaidi na kusi uendelee kufanya ni kuhakikisha unagusa alama ya kengele, yani una subscribe, kisha unaweka komenti yako, unawaambia washikaji zako time hii hapa tulikuwa na the AFCON special, kitaa fulani cha mitaa ya YouTube bwana. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, nilikuwa na Samuel Siminda. Asante mpaka wakati mwingine.